Moja kwa moja katika tanzia ni kwamba polisi jijini Mombasa wanachunguza kisa ambapo mwili wa mwanamke ulipatikana ukiwa umekatwa katwa katika vipande vipande na kutiwa kwenye gunia na kutupwa katika eneo la Likoni.
Wakazi wa eneo hilo walistushwa na kisa hicho kilichoacha wengi wameduaa na wengine ikiwemo mbunge wa Likoni Mishi Mboko wakihofia usalama wao.
Mwanahabari wetu Fatma Bugu analikunjua jamvi letu la NTV Wikendi kwa tanzia hii.
Wingu la simanzi pamoja na mshtuko uliwakumba wakazi wa Likoni leo asubuhi baada ya mwili wa mwanamke kupatikana ukiwa umekatwa vipande vipande, kutiwa kwenye gunia na kutupwa.
Ulizia majirani, hakuna mtu mwenye alikuwa amesikia mfurugano ama mtu ama kitendo kama hicho kikitendeka. Kwa hivyo watu wa DCI crime scene walichunguza na wakaona hicho kitendo kinaweza fanyika, kinaweza kuwa kilifanyika pahali pengine na mwili ukabebwa ukaja ukatupwa pahali pale. Pale pahali ni pahali pa kutupa takataka.
Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa polisi eneo hilo Geoffrey Ruheni, mwili huo haukuwa umetambulika na mwili ulipaswa kufanyiwa vipimo vya msimbojeni DNA ili kuutambua kwa kuwa ulikuwa umekatwakatwa.
Watu wa DCI walichunguza ile mwanzo mwanzo, wakaona huo mwili ulitupwa pale haukuwa na kichwa na mikono na miguu. Kwa hivyo tungeomba yule mtu yote angeona pahali pengine kuna hizo vipande za mwili, kichwa, mikono na miguu zimetupwa, anaweza ripoti kwa kituo cha polisi chenye kiko karibu.
Mbunge wa Likoni Mishi Mboko alimtaka Rais William Ruto kushughulikia suala la mauaji ya wanawake, akisema kuwa visa hivyo vilivyokuwa vikiripotiwa kwingineko nchini sasa vimeanza kushuhudiwa eneo la Pwani.
When are we going to end this GBV in this country? It is just rampant. It is too much. And we are here crying. And now we are saying that we are not going to be keep on crying. We are going to demand, and we are putting this demand. Mr. President, we cherish you, we love you, but we are going to do a demonstration throughout the 47 countries and show the whole world, our country and the world, that we are tired with femicide, we are tired with GBV, we are tired with the killings which you are witnessing in this country.
Polisi walieleza kuwa uchunguzi kamili umeanzishwa kuutambua mwili wa mwanamke huyo na waliotekeleza unyama huo. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.